Okay. Kwa jina naitwa James Sangi na promoter wa pambano la ngumi la kihistoria kati ya bondia Arnel Tinampay na bondia Hassan Mwakinyo kutoka nchini Tanzania na Arnel Tinampay kutoka nchini Philippines. Kama mlivyoona leo hii tumempokea Arnel Tinampay kutoka Philippines, ameingia jijini Dar es Salaam siku 11 kabla ya pambano, lakini kubwa amezungumza leo kwamba ameingia anataka kwamba kuclimatize weather, kuweza kupata hali ya hewa ya kuweza kuzoea mazingira, na vile vile anasema hata masaa kati ya Philippines na Tanzania yako tofauti. Kwa hiyo ameweza kufanya hayo kuja mapema ili kuweza kuzoea mazingira. Lakini kubwa, Arnel Tinampay akiwa nchini Tanzania siku ya Jumatano tarehe 20 atafanya face off, atakutana na bondia kwa mara ya kwanza, atakutana na bondia Hassan Mwakinyo katika face off, na atazungumza mengi siku hiyo kwamba amejiandaa nini na kitu gani tutarajie siku hiyo ya tarehe 29 anakwenda kuifanya kwa Hassan Mwakinyo. Lakini Hassan Mwakinyo naye atapata nafasi naye kuelezea Watanzania zaidi ya milioni 50 kuambia nini anatarajia kukifanya siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 11 pale Uhuru Stadium. Ila naweza nikaambia Watanzania ambao mlikuwa hamwamini kwamba sasa hivi mazingira mambo yote yamekamilika na kwamba tutarajie tu, nasema asilimia 99.9 ya maandalizi yote yamekamilika, kasoro asilimia 1 tu ambayo ni kupanda bondia wetu Mtanzania pamoja na Arnel Tinampay ulingoni siku ya tarehe 29. Mimi nawaalika Watanzania wote siku hiyo kuweza kuja kumpa hamasa bondia wetu Mtanzania Hassan Mwakinyo, kwani ana kibarua kigumu sana cha kuweza kuidhihirishia dunia kwamba ana uwezo mkubwa na yeye kuwa bondia nambari 1 Afrika haikuwa makosa. Kwa hiyo natarajia kwamba Tanzania tutajitokeza kwa wingi kuweza kumsapoti, kwani bondia wetu Hassan Mwakinyo atapeperusha bendera ya Tanzania na ataiwakilisha Tanzania siku hiyo tarehe 29 mwezi wa 11 katika uwanja wa kihistoria Uhuru Stadium. Kama leo kwamba tumeweza kumpokea ambaye ni dietitian wake ambaye anaweza kumzungumza kwamba ni mtu wa lishe ambaye amefika, lakini pamoja na dokta ambaye ndio anakuwa naye karibu, lakini vile vile kocha ambaye amekuja naye na pamoja na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni grupu la watu wanne ambao limewasili nchini Tanzania leo, lakini vile vile tunatarajia kwamba tarehe 25 mke wa Arnel Tinampay pamoja na familia yake nao wataweza kuwasili kuweza kushuhudia pambano hili la kihistoria nchini Tanzania.
Be the first fight to win with the knockout against you. What's your comment on that?
I see the fight. I see.
Let's see when the fight comes. That's what I said.
Yeah.
Is this your time? Is this your first time to come fight in Africa?
Yeah. This first time.
What is your expectation?
I don't know. This is the first time. I No, I don't know.
You don't know? He doesn't have any idea that there are also some Filipinos working here. So, yeah, but he is very happy that the welcome that you give to him. He is very happy. Yeah.
Haikuzidi.